Ministry tumeandaa kongamano kubwa la kimataifa litakaloongea kuhusu Kristokrasia. Kristokrasia ni mfumo wa utawala wa kimungu, na najaribu kuweza kutumia hili neno kwa sababu katika ulimwengu wa sasa na mfumo wa kisasa hapa duniani wa utawala wanatumia mfumo wa kidemokrasia. Demokrasia mfumo hapa duniani, lakini kristokrasia ni mfumo ambao Kristo ameuleta, ambao ni ufalme wa Kristo hapa duniani. Kwa hiyo nataka kidogo niongee kuhusu hili swala kwenye Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka tu nikwambia kwamba Biblia inasoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 na mstari wake ule wa 18. Mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, akawa anawauliza watu wanasema nini. Aliwachukua, Biblia inasema ya kwamba aliwachukua akaenda nao katika Kaisaria Filipi pembeni, akaanza kuwauliza watu wanaongeaje kuhusu mwana wa mtu. Na wengine wakasema wewe ni nabii, wengine ni Elia, wengine wakasema wewe ni Yeremia, wengine wakasema ni mmoja wa manabii. Lakini mmoja akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Alikuwa ni Petro. Na Yesu ndipo akasema katika mstari ule wa 18 akasema ya kwamba kweli si mwili wa damu na nyama uliokufunulia, umefunuliwa na Babangu wa mbinguni. Kwa hiyo wewe unaitwa Petro, mwamba, na juu ya huu mwamba mimi nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo ndipo ambapo ufalme wa Mungu ukatoka mbinguni ukashuka ndani ya mtu, ukajengwa juu ya mtu anaitwa Petro, na Petro akawa ndio jiwe ambalo kanisa limekuwepo. Kilichoshuka si kanisa moja kwa moja, ni ufalme na ni ule utawala na ni ule mfumo wa utawala. Ndio maana tunakwenda kuongea kuhusu kristokrasia. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 26, Biblia inasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu anaongea kuhusu mtu kwa mfano wake, kwa hiyo atawale. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kutawala. Kusudi la Mungu ni mtu apate kuwa kama gisi alivyo Mungu. Mungu ni mtawala. Lakini tazama mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu hawezi akafanya vizuri bila kutawaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi akafanya vizuri bila kutawaliwa na Mungu. Ndio maana Mungu alipomweka katika bustani ya Edeni, alimwambia akampatia uhuru wa kuweza kula kila matunda ya kila mti, lakini kuna mti mmoja wa katikati ya bustani akasema hawezi kula. Kwa sababu gani? Alimwambia asile akiwa na kusudi ya kwamba mwanadamu akitaka kufanya anavyotaka mwenyewe inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo ndipo alimpatia masharti kwamba anatakiwa amsikilize Mungu, apate kumtii Mungu. Unapokwenda kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo 6, Mwanzo 6 sura ile ya 5. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6 sura ya 5, nitasoma kidogo upate kuelewa Biblia inasema nini. Biblia inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Kwa hiyo mwanadamu moyo wake na kusudi lake ni mbaya kila siku. Biblia inasema ni mbaya tu. Sasa mwanadamu hawezi kufanya vizuri akitaka kufanya kila kitu anachokitaka kwa kujitegemea mwenyewe. Hapo tunasema ya kwamba inatakiwa mwanadamu awe na utawala wa kimungu ndani mwake, afanye kusudi la Mungu, kwa sababu kusudi la mwanadamu kama mwanadamu ni mbaya kila siku. Kwa hiyo huwezi ukafanya vizuri bila kuwa na kusudi la Mungu ndani mwako. Huwezi ukafanya vizuri bila kuwa na utawala wa kimungu ndani mwako. Ndipo alisema wewe ni jiwe, nitalijenga jiwe, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Kwa hiyo wewe upate kuwa Mkristo wa kweli, unatakiwa uelewe kwamba ni nini kristokrasia leo. Kama dunia yote inaongozwa na mfumo wa demokrasia, lakini watu wa Mungu hapa duniani lazima watembee na kristokrasia. Ni utawala wa kimungu ndani ya watu wa Mungu hapa duniani. Njoo kwenye kongamano na Mungu atakwenda kukufungulia.